Sasa lakini mwanaume mbona simuoni? Na kama kaondoka, mbona hajaniachia kitu chochote kile? Na nafahamu kabisa hapa nyumbani kuna mgeni. Halafu Shem pia sio kawaida yake kalale huo muda hajaamka, na wakati waga ananiamsha yeye. Hapana, ngoja nikamtazama. Shem, we Shem, Shem, eh. Mama, shemeji pia naye hayupo eh. Au katoka kaondoka na kaka yake.
Eh, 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 eh.
Bwana Moses, mambo vipi?
Alex, Safi rafiki yangu, mambo vipi?
Poa.
Hey,
Za siku ndugu yangu.
si nzuri. Mambo vipi rafiki yangu?
Safi.
Ah, miaka tumepotezana.
Ni mitatu sasa karibia nahisi. Hakika milima haikutani ila binadamu hukutana. Ni kipindi kirefu sasa toka kipindi kile rafiki yangu Moses hatukuwahi kuonana tena.
Huyu shemeji yako mtarajiwa ambaye nategemea kuna nini? Naona tumetoka dispenser hapa tulikuwa kuja kufanya check up, najisikia vibaya.
Oh.
Ah.
Basi jambo la heri.
Mpenzi, huyu ni rafiki yangu Alex.
Be. Ah, shem mambo.
Poa, habari?
Nzuri.
Uko poa?
Naendelea. Niko poa.
Basi jambo la heri. Kwa hiyo japo nimekuja kufanya check up changu, alafu baada ya hapo narudi.
Sawa. Basi poa.
Kama hutojali, naomba unipatie simu, nikugee namba, alafu baadaye utanicheki.
Kweli. Namba za simu. Pigie. Hapa ni save. Takutafuta tuwasiliane kwa kina zaidi rafiki yangu, maana ni siku nyingi sana.
Fanya hima. Usiache kunitafuta.
Haina noma.
Nahitaji kuzungumza na wewe kwa mazungumzo marefu sana.
Haina shida. Haina shida.
Haina shida.
Namba inaishia na 80, nitakupigia.
Haya, nashukuru.
Haya, poa.
Ah, Pendo, imekuwa vizuri sana. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Ah, mzima, imekuwa vizuri sana. Ile siku make ilikuwa ilitokea changamoto ukadai kwamba unawahi nyumbani. Leo naomba nikueleze yaliyomo moyoni mwangu.
Sawa, unaweza kunieleza?
Dada, epo ni tunda ingawa ina maana nyingi sana na ingawa hutumia maana zao kupitia tunda hilo. Wasiolijua ulitafuna ovyo ovyo, na kwa ahidi nitaitafuna vyema vyema tena sana. Ukiachana na yote, mimi nakupenda sana. Wanawake wote hapa duniani naona yani ni kama vile takataka. Ukiachana na vile wanawake wote naona kama vile ni umbwa. Moyo wangu umekuchagua wewe. Kwa ufupi tu, yani mimi nakupenda sana.
Unanipenda?
Ndiyo.
Unahisi babangu akijua kinachoendelea kati yetu atanichukuliaje mimi?
Lakini baba yako mbona unaweza ukaachana naye tu bana, sasa masuala baba yako nini?
Unamudu vipi?
Samahani.
Hizo ni dharau sasa, umeanza kuvuka, umevuka mipaka yako.
Naomba unisamehe. Sio hivyo. Yaani ukiachana na vyote kabisa, yaani vyote hapa duniani, wewe ni mwanamke mzuri sana. Nakuomba basi ujaribu kunielewa. Ujaribu kunielewa. Nakupenda sana.
Tayari ushanivuruga.
Naomba unisamehe basi.
Kuja mimi niwahi nyumbani.
Anaenda kama anarudi. Mwanamke mzuri sana huyu. Siwezi kukubali asiwe wangu, lazima nifanye juu chini awe wangu. Tafanya juu chini awe wangu. Tafanya namna yoyote ile. Akizingua tu kidogo nampiga kwenye uchawi. Lazima nimnyandue. Atake asitake. Hii ni lazima sasa. Mtoto mzuri kama huyu asiwe wa kwangu kwa nini?
Rafiki yangu Dan, nimekufuata. Ujue ile siku sikukuelewa kabisa, na ujue kwa nini nimekufuata. Na hili neno la wahenga lilinichanganya sana.
Ama kweli unafurahisha sana. Unaweza kunielewa au kutokunielewa kuwa namaanisha nini.
Hakika maneno yako yananiacha njia panda. Ni bora ungenifumbua macho ili niweze kupata kuona.
Sio kila kitu ambacho utakisikia utakielewa kwa wakati huo, ila utanielewa kwa baadaye.
Wewe kijana, hebu njoo. Naomba ukae. Uko poa?
Mi niko sawa.
Hivi wewe ndo mtoto wa mzee Edi?
Ndiyo, umenijuaje?
Sawa. Kamwambie baba yako leo atakuwa na mgeni.
Kwani wewe nani?
Hupaswi kunijua. Mfikishie ujumbe huo.
Sawa.
We kaka vipi? We kaka vipi? Mbona unaniparamia?
Samahani dada. Naomba
Watu wengine bwana.
Naomba tunisamehe dadangu.
Vipi wewe kijana? Kuna nini? Hebu tulia kwanza, tulia, tulia. Kuna nini? Hebu nielezee kuna nini kijana? Mbona hivi? Wewe kijana, tulia, tulia. Kuna nini?
Kwa kitu nilichokutana nacho huku hadi nafika stage kila mtu namuona na yeye ni kiumbe cha ajabu. Kiumbe sio kiumbe, sijui nini. Mzee, naomba unisaidie, naomba unisaidie mzee wangu.
Cha ajabu ni nini? Nielezee basi.
Mzee,
Mbona unanitisha sasa?
Nimekutana mguu sio mguu, Nini? Sio, yani ni kitu hata silielewi.
Pole sana kijana. Basi unataka uende wapi? Hebu tulia kwanza, tulia. Hebu shusha pumzi, shusha pumzi. Shusha pumzi, tulia kijana. Tulia kijana, jipe moyo. We ni kijana, pambana. Sawa? Alafu haya mambo hapa kijijini kwetu yamekuwa gumzo. Kwa hiyo kijana, tunachokuomba uwe makini sana katika safari zako za mchana. Sawa kijana? Jaribu kuepuka safari za mchana, jua kali. Hivi vitu vinafanyika zaidi kwenye masaa kama haya. Sawa kijana? Uwe na amani. Basi nenda nyumbani ukatulie, sawa? Haya, nenda kijana. Usiwe na hofu sasa. Pitia tu hapa. Pitia tu hapa. Tembea basi, usikimbie, sawa? Usikimbie. Ah. Ona hii inataka kuwa shida sasa. Yawezekana ni kweli kuna mambo ya ajabu katika yanaendelea katika kijiji hiki.
Kaa sana.
Sawa.
Na leo nimeamua nikulete mazingira kama haya yaliyotulia. Kuna jambo nataka nikueleze.
Sawa.
Nimeamua leo nikuite tuje sehemu kama hii iliyotulia. Nataka nikwambie jambo hili.
Jambo gani mdogo wangu Jose? Au ndo mambo yako umeanza? Ya kupasi uelewe.
Lakini tambua, siku zote simba hamli mwanae.
Ah, na siku zote sisimizi huwa hawi ng'ombe. Tambua hilo bwana mdogo. Umenielewa?
Sina muda.
Basi sawa. Sasa wewe dogo ulikuwa na jambo gani sasa? Unieleze jambo alafu unanichimba kimafumbo mafumbo. Basi sawa.